Mungu ambaye imemweka pale. So ni sharti kama wewe ni Mkristo ambaye ni mwema, utii hiyo mamlaka ambayo imemweka pahali pale. Mirembe chuma.
Haleluya.
Haleluya.
Na ile iliyopo umeamriwa na Mungu.
Basi hiyo mamlaka ambayo iko hapo imeamriwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Mirembe chuma. Abe yasa amukana ibe waniha, Mungu ndiye ameamua hiyo mamlaka iwe mahali pa. Mirembe chuma. Ubukinza umukali wewe na yalagira bugeni wewe, hiyo ndio mamlaka Mungu amependa mwenye nakula bugeni ya ifanye ka kazi. Mirembe chuma. Mirembe chuma. Obude akhelanga kukasi ya tumeko na yeye anapikia kwa stove. Mwenyezi Mungu kwa mamlaka yake ndio amemweka mahali pa. Ni sharti, sio tafadhali. Uanze uambatane, you must see that. Hallelujah.
Must obey. Bas, haleluya. Ndivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu.
Basi yule asiyeheshimu mamlaka ufanye namna gani? Ushindana na maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Umwai nao wala tupitia pande hii na wewe unapita pande hii, unashindana na maagizo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Obere wa Nyasaye. Surudise kanza upatie ule mtu mwenye anaona inaweza msaidia yeye ambayo kuliko kukaa hapa na utii ile ambayo mamlaka ambayo iko ambayo yenye inasemekana kwamba usipoiheshimu wewe mwenyewe uheshimu maamuzi ya Mwenyezi Mungu.
Haleluya. Nao washindanao watajipatia hukumu.
Basi wewe ukishindana na hiyo mamlaka umejipatia nini?
Watajipatia hukumu.
Hukumu.
Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali tu.
Basi wale ambao wanatawala, bishop hawezi kuja kukuona hapa kama wewe unafanya matendo mema akutishe. Si ni kweli? Omwana nakakosi mumba mumukupi. Haleluya. Omwana nakosi mumba mukupa. Nakosi wana nakosi so mukupa. Anyole punishment. Nakakosi atapata punishment. Hapana. Haleluya.
Haleluya.
Kidogo.
Basi haleluya. Bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake.
Basi kama hutaki kuogopa bishop, fanya ambayo ni mema.
Ni mema.
Mirembe chuma. Mirembe chuma. Hebu tu hiyo Warumi 12 hata 3. Haleluya. Kama hutaki uogope bishop, ukimuona unatoroka. Okoleza malaika. Kwani kama huna bangi kwa mfuko, ukiona askari utatoroka? Kama wewe sio mwizi, unaona kama askari unayeruka. Haleluya.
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 Mwiru wira wakasa ndo wira usigara.
Sawa, soma mzee.
Basi haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Warumi 12:3. Kwa maana kwa neema nilivyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi,
Basi. Twende.
kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi.
Basi mirembe chuma. Kumubiri kuko kuna viungo vingi. Kuna macho, kuna mdomo, kuna mapua, kuna masikio, kuna mguu, kuna mkono. Hizi vitu zinafanya kazi moja.
Kila moja ina mpaka.
Kila moja iko na mpaka. Mkono kazi yake ni kuchukua chakula na kupeleka kwa mdomo, itakula.
Kazi yake sio kutafuna.
Kazi yake sio kutafuna. Kazi ya kutafuna ni nini?
Ni meno.
Ni mdomo.
Na mdomo haitameza.
Mirembe chuma. Na meno. Haleluya. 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 Sasa wewe ni mkono, unachukua chakula, unaweka kwa mdomo, then unataka hiyo mkono ingie ndani ya mdomo, ikule hiyo chakula.
Haleluya.
Itawezekana?
Haiwezekani.
Hata baada ya meno kutafuna sio kazi yake kusukuma.
Sio kazi yake kumeza.
Ni kazi ya ulimi kusukuma.
Ni kazi ya ulimi kufanya namna gani? Kusukuma. Fanya kazi yako. Vijana, fanya kazi yako. Wacha kuangalia mwenzako. Wacha kukimbilia ya mwenzako. Inyumba yoyo ni kutami unyala kuja muyi washu chiko kumukamika. Kiboko boka yobo nenzela kuba kuwangeta. Lero wenye uti wangishikira kukosa ne kusahani, uti kungamika. Inawezekana?
Haiwezekani.
Haleluya. Haleluya. Wijize ni wakola china, ni wakula.
Mlango. Ile harufu anatoa kwa mdomo huwezi tamani.